Mafupi sana, Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru sana kwa sababu ya ile upendo umekuwa nayo kutufanya sisi na NMS kufanya kazi pamoja. Ndio maana hii area iko na mabarabara mzuri, iko na hospitali mzuri. Hebu tuambieni rais asante kwa mkono tafadhali. Asante sana, sina mengi. Na pia niseme tafadhali, sisi ni watu wa Azimio na tukuje tarehe 9 mwezi wa 8 tumpigie Raila Amolo Odinga kura kwa kumwambia Uhuru asante kwa kutupatia kiongozi mzuri. Asante sana na Mungu awabariki.
Arara, warembo ha, wamama mle, President Tibim, President Tialala, asante sana. Mimi niko tu na kesi moja ya kuripotia rais wetu. Rais, ukiangalia hapa kando, hii shamba yenye unaangalia hapa, hii shamba Ruto aliiba. Before uende rais, turudishie hii shamba jamani. La pili, Your Excellency, mimi nikikuona bado, mimi nataka usiende mahali popote. Sisi, Your Excellency, ukienda na ile kazi ambayo umefanya, jamani, mbele ya Mwenyezi Mungu umefanya kazi. Hii Nairobi tumepata boreholes. Hii Nairobi tumepata mahospitali. Hii Nairobi tumepata mabarabara. Your Excellency, umetupatia kazi mtaani, hawa vijana wameajiriwa. Your Excellency, usiende, tunakuomba baki na sisi na tufanye kazi pamoja. Asante sana.
Unajua mimi ndio hustler wa mahustler wote duniani, yule mwingine ni bandia. Sasa mimi kwanza ningependa kushukuru Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa ile muda kidogo nimekuwa nje, nimeona rais amechapa kazi. Huu ni rais anajali maslahi ya wana Nairobi na Wakenya kwa jumla. Tumetoka kule Mwiki, tumeona mathieta, maward na kila kitu imefanyika. Na mimi ningependa kusema hivi wananchi, si mnaona tuko wakati wa baridi na huu ni mwezi wa 7. Mimi najua baada ya miezi ingine 9 wale watoto wamezaliwa leo watakuwa mara 10. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba upange kuongeza vitanda na upanue ward hapa. Ile kazi umefanya ni kazi mzuri sana. Yale mengine ningependa kusema, kwa hii kazi rais amefanya iweze kuendelea, lazima mumpatie rais na watu wake, si ndio? Ndio NMS iendelee kuwachapia kazi Nairobi. Lazima mumpatie rais mbunge wa Azimio hapa, lazima mumpatie rais MCA wa Azimio hapa, na lazima pia mumpee rais gavana wa Azimio hapa. Na mimi nikiwa pale Mombasa nitakuwa natupa macho kuangalia, ndio wasione rais ameenda, asione rais ameenda retire, watu wacheze na wananchi. Si mnajua mimi sipendi wananchi wachezewe. Kwa hivyo tafadhalini, mimi nawanyenyekea, nawapigia magoti, tusaidie rais, tusaidie viongozi wake, kazi Nairobi iendelee, si ndio? Wale wanapiga siasa mbaya hata sababu ya njaa. Sisi hatuwezi kulaumu rais sababu ya njaa. Shida ya njaa imetokana na vita kule Ukraine na Russia, na uchumi umezoroteka dunia yote, si hapa Nairobi ama Kenya peke yake. Kwa hivyo lazima tumuunge rais mkono, na mnakumbuka mimi ndio mtu wa kwanza kusema rais bado ni kijana. Rais alikuwa anafaa endelee na kazi, but watu wakanidharau. But Mheshimiwa Rais, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Hizi siku umebakisha, tafadhali usituache hapa Nairobi na Kenya mzima kwa jumla. Na lazima huwe unaangalia angalia ndio Kenya isiweze kupasuliwa na wakora. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.